Mamangu aliyokaa mbele nadhani ananifahamu juu ya hili swala. Alishawahi kuja pale kijijini kwetu Mtanana na nikamueleza. Mheshimiwa Waziri, mi mamangu ni wanne kuolewa katika upande wa babangu. Mheshimiwa Waziri, babangu alikufa 2004 na babangu katika historia wadogo zake waliobakia, shangazi zangu walionibakia pale, wananiambia walikuja katika kijiji cha Mtanana mwaka 1960. Ina maana ni kabla ya uhuru. Sehemu waliofikia ndio hiyo ambayo leo Mheshimiwa Waziri ninaonyanyasika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika eneo letu lile limegawika katika migogoro miwili. Kuna wenzetu ambao kidogo waliweza kupata mikopo serikalini, Mwenyezi Mungu aliwajalia, alhamdulillah, walishafanya uwekezaji wao mkubwa. Wamechimba visima vyao, wanafanya kilimo chao cha umwagiliaji, wanalima nyanya, vitunguu. Hawa watu wanaambiwa leo waache maeneo yao, kuna mwekezaji kutoka China sijui mwingine si ametoka Sri Lanka, inatakiwa wakodishiwe pale. Sisi maskini, Mheshimiwa Waziri, tupo katika mgogoro unaoitika wa eka 2600. Mheshimiwa Waziri, sisi maeneo yetu yamegawika nao pia sehemu mbili. Kuna wenzetu ambao alhamdulillah wanalima, sisi tusio na kitu, watoto wanyonge, watoto yatima, mama zetu ni wajane. Mheshimiwa Waziri, maeneo yetu mpaka leo yanatafutiwa wawekezaji ambao ni wafugaji kutoka vijiji vya jirani, Mlali, sijui Chiwe, sijui wapi, ndio wanaochunga katika maeneo yetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika mgogoro wetu huu kama alivyosema mwongeaji wa kwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisemi Mwenyezi Mungu yupo na kesho nitamezwa na hii ardhi ambayo leo inatuletea kelele.
Haya, haya,
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkurugenzi, tunaomba mtutolee pale Dr. Omari kuwa mwenyeji wa miaka 20 Kongwa. Mheshimiwa tayari ameshatuwekea na ameshajitengenezea eneo la upigaji. Mheshimiwa, tunaumia wananchi wenu wa chini, tuna imani na serikali yetu, tunakipenda chama chetu, lakini mheshimiwa, watendaji wa chini, Dr. Omari, kama leo unanisikiliza Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwambie Mheshimiwa Rais Dr. Omari atoke pale Kongwa, ameshakuwa mpigaji. Ni hayo tu mheshimiwa.
haya, Dasi, tuambie mgogoro huu ndo unaofahamu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndio ambao mgogoro na ufahamu, na mwezi wa 12 Mheshimiwa DC alifanya mkutano wa hadhara, lakini ulikuja kwa sura ya mgogoro wa wakulima na wafugaji, na aliunda timu ambayo ilikuwa na wataalamu kutoka usalama kwenye vyombo vya usalama na halmashauri, na walifanya uchunguzi na wakaleta ile taarifa. Taarifa inaonyesha eneo lile la mamlaka ya mji mdogo wa Kibaigwa lilikuwa linamilikiwa na Ndurugumi kabla haijawa mamlaka ya mji mdogo wa Kibaigwa. Kwa hiyo kwa nyaraka tulizozipata na ile timu iliyofanya kazi, eneo la mamlaka ya mji mdogo wa Kibaigwa, na Mheshimiwa DC amepanga wiki ijayo kupeleka mrejesho kwa wananchi wa eneo lile, kwa maana wakulima na wafugaji, lakini na wananchi wengine. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Umemsikiliza msemaji hapo, anasema wako hapo kabla ya uhuru na mamlaka imekuja juzi. Imekuwaje la mamlaka?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kijiji kilichozungumzwa cha Ndurugumi kwa sasa kipo mamlaka ya mji mdogo wa Kibaigwa. Kwa hiyo wakati wa kugawanya, manake kama kimeenda kwenye kata nyingine, kimeondoka na eneo la kata ile ambayo imeenda kuanzishwa. Ndicho ambacho tunakifahamu na ndicho ambacho timu ile ilifanya uchunguzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ehe.
Mheshimiwa Waziri
Sasa ngoja ili tuvuke hatua hii. Ngoja nilitaka ili tuvuke hatua hii. Nilitaka nielekeze ninyi hapo wawakilishi wale wawakilishi mlioko nyinyi hapo. Tuitishe awepo muwepo nyie wenyewe, awepo na DC, awepo na mkurugenzi, awepo na mbunge, awepo na diwani wa eneo hilo. Chukueni na wazee mnaowajua wanaojua hiyo mipaka. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa utaliratibu ili tuje tufanye kikao cha pamoja ili tupitie na hizo nyaraka. Naibu utatengeneza utaratibu, muwasiliane na mkuu wa mkoa tupate hicho kikao cha pamoja tujadiliane jambo hili wiki hii. Tafuteni ikiwezekana, kwa sababu mmeshafika Dodoma, kama msingechoka tungeweza kukaa hata kesho, au mtarudi mrudi tena. Tukae kesho au muende mtarudi tena? Naenda kulalia Dodoma.
Haya, mkuu wa mkoa akipangilia kikao hicho kesho mchana tu. Ehe. Wapi? Ngoja, naombeni tusikie moja, tusikilize mtu moja moja. Wale wa Msanga wako wangapi? Wa Msanga wako wangapi?
Msanga wako wapi?
Wa Membe wako wangapi?
Yeah.
Eh? Haya, hebu tusikie wa Msanga mko wangapi? Wengine shusheni mikono.
Msanga.
Msanga mko wangapi?
Nani anaongea? Msanga wako wangapi?
Tuko 32.
Wa Msanga mko wangapi?
Tuko 32 Msanga.
Hebu anyoshe mikono.
Nyosha mikono watu wa Msanga. Msanga tunyoshe mkono.
Wako 32. Haya, hoja yenu ni nini?
Naam,
Ngoja tumsikie moja moja, tutaenda
nikushukuru ndugu Waziri Mkuu. Kwa majina mimi naitwa Dennis Gulila, ni mkazi na ni mzaliwa wa hapa kijiji cha Msanga ambapo leo hili tukio linaenda kufanyika. Ndugu Waziri Mkuu, mimi hapa niliposimama nawakilisha wenzangu 32 ambaye tumechukuliwa eneo letu la heka 78 na shirika sijui sijajua, ila wanaoitwa SACCOS Ikulu kutokea mwaka 2018 mpaka leo mwaka 2026. Katika harakati zetu za kuenda kulikomboa lile eneo, tumepita katika kila ofisi kuanzia ngazi ya kata, ngazi ya wilaya mpaka ofisi ya ardhi, nyumba na makazi ya wilaya, lakini hatujapewa majibu yetu. Kila tunapokwenda tunapigwa Kiswahili kwamba ninyi inaonekanika ndio mmechukua hilo eneo badala ya sisi ambavyo tunadai eneo letu.
Haya, nimekupata sasa. Wewe jambo lako linafanana na lile la wale wa BBT. Nitawaita. Hebu kaeni pembeni, mchague viongozi hata wawili watatu, ili tusiwasumbue mlio wengi. Tutawaita, nitakuwa mwenyekiti mwenyewe hicho kikao ili tuweze kulishughulikia kwa ukaribu.
Haya. Msanga, Msanga.
Kwa wale, ngoja tumalize moja moja. Chamwino oye! Mnanisikia? Tusikilizane vizuri. Naombeni tusikilizane, shusheni tu mikono. Nimesema hivi, ngoja mmoja. Kwa tutawasikiliza wote.